Bwana, furaha yako.
Niko poa. Niko poa kabisa.
Bwana, tumekutana hapa KMC na umeshuhudia dakika zote 90 kati ya Young Africans dhidi ya Mashujaa.
Kama kawaida, kama kawaida.
Bao 6 kwa mtungi. Young Africans inatupa tafsiri gani kwenye ligi hii ya NBC?
Kwanza nataka niongee vitu viwili vya kwanza, vya msingi na vya pointi. Vya kwanza kabisa, yaani hiki kipigo cha Mashujaa kilikuwa sio cha kwake. Hiki kipigo alichokipata Mashujaa kilikuwa ni cha mtu mwingine, sema kakikuta katikati. Ilikuwa sio lengo lake kupigwa sita, ila kuna mtu atakuwa kupigwa sita, ila kakikutia katikati. Alafu na kitu kingine nataka nimuombe engineer. Nataka nimuombe engineer kama kuna usajili anataka kuufanya, mimi naomba nisimwambie kwamba engineer inatosha. Yaani kama kuna usajili anataka kuufanya engineer, mimi nataka nimuombe engineer inatosha. Kwa sababu kwa hizi la tunazozipata za Okello, za Dempu, za nani Damalo, za Pacome, si za nani, jamani zinatosha. Ukitaka kufanya usajili tena uzidi hapa, unataka kwamba sasa watu waanze kutogopa Afrika. Huu usajili tu uliofanyika huu, tayari Al Ahly washaanza kuhaha huko. Hii timu ya aina gani? Hivi ndio timu ambayo kwa naisema. Nimepata ujumbe sasa hivi. Ujumbe nimeupata, Al Ahly wanahangaika. Kwa hiyo tuseme kwamba kitu kimoja, sisi kama Yanga Afrika tunamtibu mtu kutokana na ugonjwa ambao amekuja nao. Ukijwa na ugonjwa wa kichwa tutakutibu kutokana na kichwa. Ukija na ugonjwa wa malaria tunakutibu kutokana na malaria. Ukija na utumbo si eti utumbo. Ukija na ugonjwa si wa nini ambao si typhoid si nini, tunakupa dozi kutokana na ugonjwa ambao umekuja. Tumempa huyu hapa goli 6 Mashujaa kutokana na jinsi alivyokuja kajipendekeza. Tunasema kwamba anayefuata ukimwona mwenzio ananyolewa na wewe tia maji. Tunasema kwamba Al Ahly tia maji, Yanga inakuja.
Yaani kwa hiyo mnaitahadharisha Al Ahly.
Yaani sio kuitazalisha tu, tunamwambia kwamba sisi ni yani kwako kama kwetu, alafu kwetu ni kwetu. Tunachomwambia Al Ahly, yani kwao ni kama kwetu, alafu kwetu ni kwetu.
Yaani kupitia Mashujaa unaitahadharisha Ahly.
Sio Mashujaa tu peke yake, wote ambao nilikutana naye na yote ambao, kwa sababu sasa kwamba sijaanza kukutana na Mashujaa. Sio, unanielewa? Sijaanza kukutana na Mashujaa. Kwenye klabu bingwa nishakutana na timu mbili, nimefunga moja, nimesale moja, tena nyumbani kwa mtu. Ambao kwamba ndio maana nasema kwamba ni kwao kama kwetu, alafu kwetu ni kwetu. Kwa hiyo nasema kwamba angalie kwamba mechi za klabu bingwa tulizocheza, angalie za kwenye ligi tulizocheza. Kwa hiyo nasema kwamba yote kwa yote kwamba Al Ahly popote pale alipo, tunasema aise, huu moto mwingine, usajili wa engineer umelipa.
Usajili wa injinia umelipa.
Kama kuna mchezaji kacheza hajapata matokeo humu ndani, hajapata goli, mgeni aliyesajiliwa, na kama hajapata goli katoa assist. Naomba niambie mchezaji ambaye amesajiliwa mpya hana goli kwa siku ya leo, ambaye hajafunga goli,
Ambaye ana goli Allan Okello.
ametoa assist, tayari ana mchango wa goli. Yaani kwa usajili uliofanyika mpya, kila mchezaji kaonyesha uwezo wake, kaonyesha performance yake, na tunasema kwamba engineer inatosha, wanayanga utatua na furaha.
Wengine wanalinganisha ile mechi ya Azam, wanasema kwamba mbona mechi ya Azam Yanga hakuwa hivi kama alivyocheza na Mashujaa, ama pengine kuna kuachiana hivi kwa Mashujaa na Yanga.
Shida yani, nisikilize, sio kwamba kuna kuachiana. Ujue shida ikisha kuja kwenye ligi watu wanaanza kusema kwamba sasa hiyo si nimekutana naye Zanzibar, si bado sijakutana naye kwenye ligi, si bado. Sasa nasema kwamba alete timu yake, ambao anaona kwamba Mashujaa kaonewa, ambao anaona Mashujaa kaonewa, alete timu yake. Yaani ukiona kwamba unasema Mashujaa kaonewa, ukiona Mashujaa kaonewa, lete timu yako.
Vipi kwenye kiwango cha Depu? Ameingia kipindi cha pili lakini balaa lake lilikuwa sio kitoto. Wewe umemtazama vipi?
Yaani na imani kwamba ulikuja nielewa kwa toka mwanzo. Nimekwambia usajili uliofanyikwa na Engineer Hersi, tunasema kwamba kama kuna usajili mwingine anategemea kuufanya, tunasema kwamba inatosha, ishie hapa hapa. Kwa sababu ukiangalia wachezaji aliowaleta ambao wamewasajili, ukiangalia viwango vyao ni sio viwango vya kuchezea Yanga Afrika. Yaani ukimwangalia kama Dempu ni mchezaji ambaye kwamba itakuwa haitajike na Madrid, labda amekosa timu labda Barcelona. Kwa sababu duniani hapo kuchezea Madrid unaona umecheza kwenye timu kubwa. Yaani amekosa sana timu labda Barcelona kiwango chake.
Kwa hiyo nasema kama kiwango kile kimetua Young Africans Sports Club na kiwango cha Okello kimetua Young Africans Sports Club, hivi wewe unaitakia nini Young Africa? Unasahau unakuja utape useme kwamba tarehe fulani mimi namfunga Yanga. Unapopiga swaga za kusema nitaifunga Yanga, uwe na kikosi, uwe na timu na uwe na uongozi bora. Ndio uwe na kauli ya kusema kwamba tarehe fulani nitamfunga Yanga.
Kwani wewe hiyo timu ioni?
Timu gani?
Zipo lakini.
Afrika hii. Hii Afrika hii.
Dabi ya Kariakoo.
Na nini?
Dabi ya Kariakoo. Mpaka unacheka.
Unataka kunigombanisha na watu.
Wewe mzee wa shuka wewe.
Hivi ngoja kwanza.
Wewe mshindani wako wa karibu umuoni. Mshindani wako wa karibu.
Mshindani wangu wa karibu. Yaani nipo lazi nikutane na Majimaji ya Songea sio na Simba.
Yaani unakimbia.
Nakwambia hivi, nipo lazi nikutane na Majimaji ya Songea, atanipa kidogo changamoto, lakini sio ile timu.
Ndio umemkatia tamaa kiasi hicho jirani.
Sasa kama jana Ahmed Ally mwenyewe kaikatia tamaa, mimi nani? Jana Ahmed Ally kaikatia tamaa timu yake. Je, mimi nani?
Wewe mzee wa mashuka.
Alafu ndo nimpe nini, yani nimpe maua yake, yani ya ile timu. Ni yapi? Ni jambo ambalo haliwezekani. Cha msingi ni kimoja kwamba kwa Simba pale mvua iendelee kunyesha tuone panapovuja. Usajili wameufanya. Yaani baada, yani ujue sisi tunasajili wachezaji wanaonekana, wao wanasajili majeruhi. Au dakika ya mwisho anakuja kwanza kumlaumu Mangungu. Yaani timu inafungwa wanamlaumu Mangungu. Ikishinda wanamlaumu, wanamsifia Mo. Yaani na mashabiki na wenyewe inabidi wawe na discipline. Yaani inabidi wawe na kikomo cha maneno, kwa sababu inapokosa timu ushindi usimlaumu Mangungu. Mangungu acheze, Mangungu afanye usajili. Mangungu yule hajawahi kupewa hata shilingi 10 bwana katafuta mchezaji. Yeye yuko kwenye upande wa wanachama. Wanachama wenyewe sema ndo walilie kadi zao za wanachama za kusema kwamba walivyosema wanawapa. Ndio inatakiwa kwamba mashabiki na wanachama wa Simba wazililie kwa Mangungu, sio kwenye timu.
Timu wamlilie nani?
Yaani timu inabidi wamlilie Mo, kwa sababu Mo ndo ujue pale Simba kuna wenye viti hawa. Kuna mwenyekiti wa klabu wa upande wa wanachama, alafu kuna mwenyekiti upande wa bodi ya usajili. Kwa sasa bodi ya usajili na mwenyekiti wake ambao sasa mtu wake wa karibu ni nani? Ndo Mo. Huku mje Mangungu kasimama kwa ajili ya wanachama. Mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba, kitu ambacho itakuwa wakililia kwa Mangungu ni kadi za wanachama, sio kusema kwamba timu inafanya vibaya kwa sababu ya Mangungu. Kwenye usajili inabidi wamuulize anayetoa hela ambayo sasa kila baada ya siku ngapi anatoka na imba taarabu, nimekula hasara, nimekula hasara. Huyo inabidi sasa wamwangalie. Nani yule Jelimulo, nani yule Julio? Julio katoka hadharani kasema kwamba anajitoa kafara upande wa Mo uwapishe, lakini mashabiki na wanachama hawataki kuelewa upande wa Mo, wanataka kubezi tu kwa Mangungu. Waache hizo habari. Inabidi waangalie wapi panavuja waweze kupaziba haraka, lakini wakiendelea kulalamikiana hivi na kuambia tutaona mengi msimu huu. Tukija kukutana nao tarehe 1 mwezi wa 3 wasipojipanga tunawapiga hata 10 na.
Mbona nyingi hizo?
Yaani hata tunataka tuje tuwape fundisho. We kwa hii Yanga ambayo tunaiona leo, wewe usione mashujaa. Mashujaa ni wa kwenye ligi muda mrefu, wanaijua Yanga fika na inaonekana wewe mwenyewe unajua kwamba tukikutana na mashujaa mziki wake huu unakuwaje. Ila sasa leo wamekuta Yanga tofauti na ile ambayo walikuwa wanaitegemea. Ujue katika kazi zao labda ambazo labda wamefanya kazi hawakujua kama kuna Okello. Ujue wameangalia wachezaji waliokuwepo wa sawa wageni waliosajiliwa wakajua labda wao wamekuja kutalii. Wala wajeje kutalii, wamekuja kufanya kazi Yanga Afrika. Yaani pale kwamba ni kazi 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 kazi. Kwa hiyo sasa ina maana mashujaa popote pale wanapoenda waanze kuifikiria kwamba Yanga Afrika ndio timu pekee ambao kwamba usiweke complain kushindana nao. Umemwona Shabalala? Shabalala eh! Eh bwana, hongera sana. Umerudi miaka 17. Miaka 17 hiyo. Shabalala ni miaka 17.
Zimbwe Junior.
Ujue unapokuwa kwenye timu inafanya vibaya, hata kama kijana unaonekana mzee. Hebu naomba niambie sura ya Mpanzu alokujaga na sura ya Mpanzu ya sasa hivi. Shabalala sasa hivi anang'aa yule pale. Shabalala sasa hivi miaka 17, under 20 yule. Under 17 sijui wanasema wazungu.
Si amekuja kula mafao.
Amekuja kufanyaje? Sasa wangekuwa amekuja kula mafao, wakina Saidi wasingekuwa wanalalamika kila siku kuhusiana na Shabalala.
Wakina?
Wakina Mzee Saidi wasingekuwa wanalalamika kwa ajili ya kuja kama amekuja kula mafao, wasingekuwa wanalalamika kuhusiana na Shabalala. Mzee Saidi anakuambia katika kitu ambacho kitamuuma mpaka anakuja kuingia kaburini ni Shabalala kuondoka Simba. Wewe unacheza timu ambayo kwamba kila siku na manunguniko. Timu haikupi hela, haikupi mshahara, timu haina bonus, alafu sasa unashindwa kuzeka. Wewe mwenyewe katika familia, ukiona maisha yenu kwenu ni duni, umri wako utakuwa ni tofauti na mtoto wa miaka 30. Yaani unakuwa na miaka 18 lakini unaonekana wa mtu wa miaka 40. Sio, unanielewa? Kwa sababu kwanza ukiangalia kuoga, yaani ukitaka kwenda kuoga kwenyewe unaanza kujifikiria naenda kuoga naenda wapi, nafanya kitu gani? Hata nguo ya kubadilisha alikuwa hana. Ila sasa hivi yani
Kwa hiki ambacho tumekiona hapa KMC, mzee wa mashuka, tuseme wachezaji ambao wameingia kwenye dirisha dogo la usajili Young Africans tayari wameshaanza kuingia kwenye timu.
Uzuri na kwamba kitu kimoja sio kwamba kuingia kwenye timu hao wameshaingia moja kwa moja, kwa sababu ukiangalia Okello kaanza mwanzo mwisho. Lakini kutokana na kwamba kuna wachezaji walikuwepo na wengine na ibidi kwamba hawezi kuingia wote, lazima wengine wasubiri nje. Wachezaji ni 11 wanaoingia kwenye dimba, ambao wengine inabidi wafanyeje, lakini Okello akasema kwamba mimi napiga zote 90 na amepiga zote 90. Kwa hiyo tunasema kwamba yule aliyesubiria na yani yule aliyekuwa ndani, alafu kuna mtu akaa anasubiria nje, alafu amekuja kuingia yeye akatoka, aangalie mara mbili mbili yake asije akakosa namba.
Nikumbushe, umesema?
Kuna mchezaji alikuwa ndani na mwingine akawa yuko nje. Alafu yeye baada yeye akatoka akaingia yule aliyekuwa yuko nje. Yule aliyekuwa ndani mwanzo asipoangalia, asipojituma kwenye mazoezi, mechi zinazofuata anaweza akakosa namba. Usishangae hilo.
Kwa ndani ya Young Africans kuna ushindani wa namba.
Kuna ushindani wa namba. Sio kwa ajili ya kusema wewe njoo, wewe njoo, wewe njoo, hapana. Yaani pale kuna ushindani wa namba. Ukijituma mazoezini, ukifanya vizuri mazoezini, namba unaipata. Sio, unanielewa? Kwa hiyo tuseme kwamba yote kwa yote, hii Yanga hakuna timu itakayotuletea akipo itakuja kutusumbua hapa Tanzania au hapa bara. Yaani hii Tanzania hii hapa Yanga sasa hivi na vikombe vitatu. Tunasema kwamba chochote ambacho kiko mbele yetu, hatuangalii klabu bingwa, hatuangalii CRDB, hatuangalii NBC, hatuangalii kikombe ambacho kwamba kitakuja mbele yetu hata ni kijiko. Chote tunasomba. Mwaka huu tunachukua klabu bingwa. Tusipochukua klabu bingwa, njoo uchome shuka langu.
Nije?
Uchome shuka langu. Mwaka huu tusipochukua klabu bingwa ya Afrika, njoo uchome shuka.
Mimi mzee wa mashuka sitakuacha. Hili shuka litaondoka.
Nakwambia hivi,
Utaitwa mzee wa nani? Utaitwa mzee wa nani?
we kwanza choma, alafu ndo utajua nitaitwa mzee wa nani. Sasa nijiite mzee wa nani wakati nikwambia kabla hujachoma?
Hakuna shida.
Klabu bingwa tusipochukua, shuka halali yako kulichoma moto, alafu ndo utachagua jina la kutumia.
Shukrani mzee wa mashuka.
Utajiita hata mzee wa majivu.